Kwa mara nyingine tena, nikiwa bado naendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi yetu ya leo ni hadithi ya maadili mema kwa mfungaji. Ni hadithi inayomtaka mfungaji asifunge kwa kujizuia kula na kunywa tu, bali aanze kujipamba na tabia zilizo njema, afuate yote yaliyo mazuri na aachane na yote yaliyo mabaya. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na asiyeacha maneno ya zur, maneno ya uongo, maneno ya hovyo hovyo, maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyokuwa ya kisawasawa, wal amala bihi, na asiyeacha kuyafanyia kazi, asiyeacha kufanya vitendo vya hovyo hovyo, vitendo visivyokuwa na maana, vitendo vyenye kuvunja maadili, basi waljahla, na asiyeacha mambo ya kijinga kijinga wakati amefunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anazungumzia mambo matatu. Amezungumzia maneno ya uzushi, ya uongo, ya hovyo hovyo, kisha akazungumzia vitendo vya kizushi, vya hovyo hovyo, visivyokuwa na maana, visivyoleta tija, visivyoleta thawabu, na badala yake huleta madhambi. Na jambo la tatu anasema waljahla, na asiyeacha mambo ya kijingajinga wakati amefunga, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, basi Allah hana haja huyo mja akaacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili ya Allah. Yani hakuna haja ya yeye kufunga ikiwa ameshindwa kuacha maneno ya uongo, tabia za uongo, tabia za kizushi, maneno yasiyokuwa sawasawa ya dhambi, matusi, usengenyaji, ufitinishaji, mambo ya kijingajinga. Mpenzi mtazamaji, funga, Mtume anasema as-saumu junna, funga ni kinga. Lazima kama mfungaji funga yako ilete tija, lazima funga yako ilete mabadiliko, utoke katika tabia zilizo mbaya urudi katika tabia zilizo nzuri kabisa. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 1903. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na tabia njema.